Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Taarifa nilizonazo hapa studio ni kutokea Neema Kwaya wanaohudumu kwenye kanisa la Pefa ambao wapo katika maandalizi, aidha wapo katika mchakato wa kuandaa tamasha ambalo litakwenda kutumbuizwa kwenye kanisa la Kadafi Betsaida mitaa ya Setra, huku lengo la kuandaa tamasha hilo wanataka kupata mtaji aidha fedha itakayowawezesha kurekodi nyimbo za kusikiliza yani audio na nyimbo za kutazamwa yani video. Kwa mujibu wa kiongozi wa kwaya hiyo Mtumishi Kaskile amesema kwamba tamasha hilo likifanikiwa basi wataandaa mradi wa cherehani za kushonea nguo kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza bila kujali rika, kabila wala dini.
Hii tamasha ambayo tunayoiandaa ni tamasha ya Injili.
Okay.
Na hii tamasha inalenga kabisa kuweza kuinua kwaya Neema iweze kutoa audio pamoja na video.
Ndio.
Lakini pia hii tamasha inalenga kuanzisha mradi wa kimaendeleo ambao utakaowezesha kusaidia watu wenye mahitaji maalumu, wakiwemo mayatima, wajane, wazee, walemavu na kadhalika.
Okay. Ndio.
Kuwasaidia kushona nguo zao kwa bure. Na kupitia hii tamasha mafanikio tutakayokwenda kuyapata ndipo tutaanzisha huo mradi, lakini pia na kuwezesha hii kwaya ili iweze kutoa audio pamoja na video.
Labda kila mtu ana uelewa wake. Watu wangetaka kujua kutoka kwako moja kwa moja. Je, malengo yenu haswa kwenye hii albamu ambayo mnakwenda kuiandaa ni yapi?
Malengo yetu katika albamu hii ambayo tunataka kuiandaa ya waimbaji wa chipukizi Neema Kwaya, kwanza ni kutaka kusambaza Injili kupitia nyimbo.
Ndio. Ndio. Okay.
Watu waweze kupata habari za Yesu kupitia nyimbo.
Okay.
Yaani tunahubiri neno la Mungu liweze kumfikia kila mtu ulimwenguni pote kupitia nyimbo.
Ya, watu wanaokutazama unataka wafanye kitu gani kuhakikisha swala la ambalo mnaliandaa la tamasha linafanikisha?
Ndio, watazamaji wote ambao wanaoniona na tarajia kutoka kwao sapoti ili waniunge mkono na niweze kufanikisha haya malengo au tuweze kufanikisha haya malengo ili maono yetu yaweze kutimia ambayo tumeyapanga kwa baadaye.
Ndio. Okay, hichi kitu mlikaa mkakifikiria, aidha ni nani mwenye maono haya ambayo mnakwenda kuanzisha sasa hivi?
Ndio, hichi kitu tulikaa na uongozi wote wa vijana hapa Pefa section ya pili, lakini pia pamoja na kundi la YVC tukakaa chini ili tuweze kufanya kitu ambacho kitakachotuwezesha sisi kuinuka na kuanza mradi wa kusaidia jamii, lakini pia na kusaidia hii kwaya Neema nayo pia waweze angalau kutoa baadhi ya nyimbo ambazo itakazokwenda kubariki watu.
Ndio. Ndio. Tunataka tujue tu kwamba je, mnawahakikishia vipi watu watakaokuja kwenye tamasha lenu, aidha kwenye tamasha ambalo mnaliandaa, kwamba watakapokuja watabarikiwa zaidi na zaidi?
Ndio, watakaokuja katika tamasha hiyo, waalikwa wote ambao tayari tumekwisha kualika.
Ndio.
Na wale ambao wanaotutazama huenda labda hajapata kadi yetu, kadi zetu zinapatikana. Siku hiyo itakuwa ni siku ya kumwona Bwana, yani itakuwa ni siku ya Bwana.
Siku ya Bwana.
Kwa sababu waimbaji wamejiandaa kabisa kwa kutoa zile nyimbo ambazo zinazofariji, kwa sababu tamasha imebeba jina ya Jipe Moyo. Lakini pia tuna waimbaji wengi kibao, waimbaji binafsi ambao watakaokuwa mle kwa ajili ya kuendelea kufariji watu katika nyimbo za Injili ambazo zitakazokwenda kuwatia moyo kwa changamoto mbalimbali ambazo wanazozipitia na kumwona Yesu.
Okay, mi kuna kitu nataka nielewe kutoka kwako. Ulisema kwamba Wakati mtakapofanikisha tamasha hii, aidha mtakapofanikisha kurekodi album, mna plani aidha mna mpango wa kutengeneza album. Mna mpango wa kutengeneza mradi. Huo mradi utakuwa wa kuwasaidia watu wasiojiweza. Je, hili swala ni la kweli kabisa? Watu watakuja, watu wasiojiweza watakuja na watasaidiwa bure kabisa bila malipo?
Ndiyo, kwa sababu hayo ndo malengo yetu sisi kama uongozi wa vijana, lakini pia ndo malengo ya kundi letu hapa. Tunalenga kabisa kufungua mradi kuweza kusaidia watu wenye mahitaji maalum bila kubagua dini, rangi, kabila. Yeyote yule ambaye atakayekuwa ana shida hiyo atatuona na tunamsaidia kabisa bila tatizo yoyote.
Ina maana unataka kumaanisha hadi Muislamu, watu wa Kimbangiste na nani wote wanakuja wanasaidiwa?
Ndiyo, Bila ubaguzi wowote ule.
bila ubaguzi. Okay.
Ndiyo, tunachokihitaji tu ni support ili haya maono yaweze kutimia. Na kazi hii tuifanye kwa niaba ya jamii.
Okay. Cha mwisho cha kumalizia kwa watu wanaokutazama kupitia Moz Public TV.
Cha mwisho ni kusema tu kwamba kadi zetu bado zinapatikana.
Ndio.
Na kadi mchango wake ni shilingi 3,000.
Ndio.
Na hiyo 3,000 tunakuandalia maji ya kunywa ambayo utakayokunywa mle ukumbini. Lakini pia utakapokuwepo mle ukumbini unajiandaa kwa kusapoti chochote kile ambacho utakachotamka kwa ajili ya kuwezesha haya maono yaweze kutimia. Lakini pia niombe wote ambao wanaonifuatilia au wanaoniona waweze kuniunga mkono na waweze kabisa kuhudhuria hii tamasha ambayo tumekwenda kuiandaa kwa ajili yao. Na hii tamasha itafanyika tarehe 21 mwezi wa 7 2024 kwenye ukumbi wa Kadafe Betsaida ambayo inapatikana hapo kijiji cha A3 zone ya 7. Ni juu kabisa na annex ya hospital zone ya 7. Ndipo ambapo hiyo kanisa inapatikana, na hapo ndipo ambapo kutakuwepo hii tamasha. Kwa hiyo ninakaribisha jamii, nakaribisha watu wote ili waje tuweze kushiriki kwa pamoja ili tuweze kufarijika kwa nyimbo tamu ambazo waimbaji wetu watakazokwenda kutuimbia siku hiyo.
Okay, asante kwa muda wako.
Ndiyo, nashukuru sana.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.